6,
Ni idadi ya nchi zitakazoshiriki mashindano ya kuogelea ya African Cana 3 Championship yanayotaraji kufanyika nchini Uganda mwezi Disemba mwaka huu 2021. Nchi hizo ni Rwanda, Burundi, Sudan, Sudani Kusini, Tanzania na wenyeji Uganda. Tanzania inataraji kupeleka waogeleaji 26 watakaoshindania kuanzia umri chini ya miaka 12, 14 na 17 na kuendelea kwa upande wa wanawake na wanaume. Katibu wa chama cha waogeleaji Tanzania Inviolata Itatiro amesema waogeleaji hao wapo tayari kwa mashindano, huku akisisitiza kuwa chama hicho cha waogeleaji Tanzania kinahitaji milioni 136 kuwawezesha waogeleaji hao kushiriki mashindano hayo.
5,
Ni idadi ya michezo ya ligi ya kikapu nchini Marekani NBA iliyokamilika kuchezwa alfajiri ya kuamkia hii leo ikiwa ni mwendelezo wa mzunguko wa 13. Atlanta Hawks wamepata ushindi wa alama 120 dhidi ya mabingwa watetezi Milwaukee Bucks wenye alama 100. Charlotte Hornets wao wameifunga Golden State Warriors ambao amepoteza mchezo wake wa pili msimu huu kwenye michezo yake hiyo 13, ambapo Charlotte Hornets wamepata ushindi wa alama 106, Golden State Warriors wakiwa na alama 102. Kwingineko, Houston Rockets wameendelea kuwa kibonde kwenye NBA baada ya kufungwa na Phoenix Suns walikuwa na alama 115, wakati Houston Rockets wakiwa na alama 89. Brooklyn Nets wameendeleza moto wao baada ya kupata ushindi wa alama 120 dhidi ya Oklahoma City Thunder ambao walikuwa wamepata alama 96. Denver Nuggets wamepata ushindi wa alama 124 dhidi ya Portland Trail Blazers walikuwa na alama 95, ilhali Los Angeles Clippers wapo dimbani hivi sasa wakikipiga dhidi ya Chicago Bulls ambapo Chicago Bulls anaongoza akiwa na alama 68.
4,
Ni idadi ya michezo ya hatua ya makundi ya kuwania kufuzu kombe la dunia kutoka barani Afrika inayotaraji kuendelea kuchezwa leo Novemba 15, 2021. Kenya itacheza dhidi ya Rwanda, Namibia itakipiga na Togo, michezo hii miwili kupigwa saa 10 kamili jioni ya leo. Guinea Bissau itacheza dhidi ya Sudan, Niger itakipiga na Djibouti saa 1 kamili ya usiku wa leo kwa michezo hiyo miwili. Kwa upande mwingine, timu ambazo zimekwisha fuzu kuelekea hatua ya mchujo wa mwisho kuwania kombe la dunia ni timu sita kutoka barani Afrika ambazo ni Senegal, Morocco, Mali, DR Congo, Ghana pamoja na mafarao wa kutoka Misri.
3,
Ni nafasi aliyoshika Taifa Stars kwenye kundi J ikiwa ni hatua ya pili ya mtoano kuwania kufuzu kombe la dunia litakalofanyika nchini Qatar mwaka 2022, huku Stars ikikamilisha hatua hiyo kwa makundi kwa kutoka sare ya bao 1 dhidi ya Benin jioni ya jana, hivyo kushinda michezo miwili, sare michezo miwili na vipigo viwili na kufikisha alama 8, wakati Benin wa pili akiwa na alama 10, DR Congo akiwa kinara wa kundi J akiwa na alama 11 na kufuzu moja kwa moja, wakati Madagascar yeye akishika mkia akiwa na alama 4. Msafara wa Taifa Stars umerejea salama, salama nchini Tanzania alfajiri ya leo ikitokea Madagascar ambapo ulikuwa na mchezo huo.
2.
Ni mabao ya ushindi ya Serbia dhidi ya Ureno kwenye mchezo wa kuwania kufuzu kombe la dunia kutoka barani Ulaya usiku wa jana, ambapo Serbia wameifunga Portugal mabao 2-1 na kufuzu moja kwa moja na kuwa kinara wa kundi A kwa kufikisha alama 20 na kuwafanya Portugal ya Cristiano Ronaldo kushika nafasi ya pili ikiwa na alama 17, hivyo kulazimika kucheza michezo ya mtoano kuwania kufuzu michuano hiyo ya kombe la dunia ambayo itafanyika pia nchini Qatar mwaka 2022. Timu ambazo zimekwisha fuzu kwa usiku wa jana ni Uhispania, Croatia na Ujerumani ambazo zimefanikiwa kupata ushindi kwenye michezo yake ya usiku wa hapo jana. Lakini kwa upande wa michezo ambayo inataraji kuendelea kuchezwa usiku wa leo ni pamoja na Ireland ya Kaskazini ambayo itakipiga na Italy saa 4:45 usiku wa leo, Switzerland dhidi ya Bulgaria, Austria dhidi ya Moldova, Israel itakipiga dhidi ya Farao, visiwa vya Farao, Scotland itacheza dhidi ya Denmark, Albania itakipiga na Andorra, wakati Poland watacheza na Hungary, San Marino watacheza na England. Michezo hiyo yote kupigwa saa 4:45 usiku wa hii leo.
Na sasa moja.
Ni nafasi aliyowahi kushikilia dereva wa mashindano ya mbio za magari kutoka kambi ya Mercedes Lewis Hamilton baada ya kuonyesha kiwango bora cha mwendelezo miaka hivi karibuni. Mkali huyo wa kupiga gia ameibuka kuwa mshindi wa mashindano ya mbio za magari za Formula 1 Sao Paulo Grand Prix usiku wa kuamkia leo baada ya kumpiku mpinzani wake Max Verstappen kutoka Ubelgiji anayeshika nafasi ya pili kutoka kambi ya Red Bull licha ya Hamilton kuanzia akiwa nafasi ya 10 huku Valtteri Bottas akishika nafasi ya tatu. Na hizo ndizo sita kali za Sports Countdown hii leo Novemba 15, 2021.
Sport Countdown.